Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata kilogramu 1815 za dawa za kulevya aina ya skanka katika operesheni iliyofanyika mwezi Agasti hadi Septemba 2, ambapo kamishna jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo anafafanua zaidi.
Hawa ambao tumewakamata na tumewataja majina yao hapa, wametueleza huko wanakozitoa. Sasa tunachokifanya sasa hivi, kule wanakotoa zile dawa za kulevya, kuna maeneo ambapo wanazisindika, wanazitoa kwenye nchi nyingine, wanazileta kwenye nchi nyingine, zinasindikwa. Baada ya kusindika zinafungwa, zinaletwa nchini. Sasa tumeshawasiliana na hizo nchi, kuna watu ambao bado tunawatafuta katika hayo maeneo ambao wanashirikiana nao katika kuleta dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo sasa, kutokana na kwamba wale watu tunawatafuta na tunashirikiana na zile mamlaka za nchi husika, ndio maana hatujataja hizo nchi kwanza, kwa sababu kwanza upelelezi ili ukamilike na wale watu ambao tunawatafuta kwenye hizo nchi waweze kukamatwa katika nchi hizo ambazo ndizo zinatengeneza na kusindika hizo dawa za kulevya. Kwa sababu kulingana na taarifa tuliyopata kwa huyu tuliyemkamata ni kwamba zile dawa zinazalishwa kwenye nchi fulani, baada ya kuzalishwa kule zinaletwa zikiwa kama bangi kwenye nchi nyingine. Zikishafika kwenye ile nchi nyingine, kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vyenyewe vinatumika kusindika ile bangi na kuweza kupata hiyo skanka. Na ndio maana tumesema hapa tuna utafiti, tunafanya uchunguzi wa kimaabara ili kujua kama kuna viambata vingine vinachanganywa kwenye zile skanka na kuathiri zaidi watu.
Hata hivyo, mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imewataka wananchi kushiriki katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na biashara hii haramu na kuhamasishana kutoshiriki katika biashara wala matumizi ya dawa za kulevya. Ni mimi Akrem Kumbata wa Top Plus TV.